Jambo wa Kenya. Kwanza mimi ni MC Chef Msechu na niko na Influencer 001.
No.
Ningependa kwanza nianze kusisitiza kama vile wimbo wa taifa unavyosema kwamba haki iwe ngao na mlinzi, na kama vile inavyosema sisi leo itakuwa tunasisitiza ile haki ya Mama Noor Jeizan, na kama vile inavyosemekana kwamba haki huwa inalealea bali haizami, na tungependa sana kusisitiza hivi sasa tuko katika harakati, tumekuwa kwenye harakati kadha wa kadha kupigania hii haki ya Mama Noor Jeizan, ambapo hii kesi ni baina ya Mama Noor Jeizan na benki ya Diamond Trust Bank.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Na kwa ufupi jamani, hebu niambie mwenzangu, mpaka sasa kulingana na ile harakati ambayo tumepigana nayo tumefikia wapi?
Ndio. Mimi kusema la ukweli, kwanza nashangaa hii kesi imechukua takriban miaka 14. Huyu mama ni mjane, yuko na mayatima, nyumba yake imewekwa gazeti yataka kuuzwa, akaunti zake zimefungiwa, zimekuwa freezed pale pale DTB. Isitoshe vile vile magari yake ambayo kidogo ilikuwa yampa riski mama kama huyu yamefungiwa. Hebu fikiria miaka 14 you survive vipi? Na kesi kama hii iko ndani ya mahakama yetu. Sisi pendeleo letu sisi, kama hakuna ushahidi wa DTB, twapendekeza mahakama iangalie hii kesi ya Mama Noor Jeizan, iangalie isiipe tena date. Ama wasemaje MC Chef?
Mimi kile kitu ambacho mimi ningependa kusema, kwanza kabisa huyu ni mwanamke na yule ambapo anashikilia upande wa sheria, yule mwanasheria mkuu ni mama, hata mdogo wake pia ni mama, na kuna viongozi kadha wa kadha ambao ni kina mama, kuanzia kiongozi wetu wa kaunti, kuna wabunge na wabunge wa kaunti.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Kweli.
Mimi kile kitu ambacho ningesisitiza, wanaharakati wamepiga mbiu, wamepiga kelele, tumekuwa mabarabarani, juzi tumekuwa kotini, ikaahirishwa mpaka tarehe 11 huu mwezi ulioingia.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kile ambapo tunawaomba hawa viongozi waliingilie hili jambo kati, ili huyu mama hawezi kupata haki yake, ndio yeye pamoja na watoto wake, yeye ni mjane na yuko na watoto, waweze kuendelea na maisha.
Ndio. Kweli. Kitu cha kushangaza ni kuwa ambiwa marehemu mume wake baada ya mwaka mmoja kufariki alifungua account akachukua loan. Kweli marehemu aweza kuchukua account?
Yaani alifariki mwaka 2010, alafu mwaka 2011
Na 10 mwaka elfu eti wasema kuwa kumefunguliwa account na mume wake. Wajua ni mambo ya kushangaza sana. Huu ni mchezo ambao lazima tuukemee, na sisi twasema kitu kimoja, twapendekeza tarehe 11 mwezi wa 11 hii kesi iangaliwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, haki itendeke kama ndugu yangu alivyosema kuwa haki iwe na mlinzi.
Haki ngao na mlinzi, na pia haki huwa haizami. Tunajua kwa Mwenyezi Mungu tunaomba kwamba aweze kututetea, na sisi Mungu tunajua halali.
Kweli. Kwa hivyo tarehe 11 mwezi wa 11 ni kesi ya Mama Noor Jeizan. Twapendekeza hii kesi isikizwe, iishe. Kama mama ana haki yake apewe, na kama DTB wako na makosa yao, sheria ifuate mkondo wake. Lakini huyu mama tumuoneni huruma, miaka 14 ni mingi sana. Ukiwa wewe mwanamume unaenda mbio na unapeleka familia kwa tabu, je, huyu mama kwa jinsia ni mwanamke alafu yuko na mayatima ambao wanasoma. Fikiria miaka 14, kijana ambaye ameachwa na babake marehemu yatima sahihi, yuko na miaka mingapi? Yuko na uchungu ngapi? Babake alikuwa tycoon businessman, angekuweko leo hii watoto wake wasingeteseka hivi. Twapendekeza mahakama iangalie kesi ya mama kama huyu na impe haki yake. Asanteni sana Wakenya wenzangu na mubarikiwe.